No. So unaona vitu umecreate hapa man. Unaona sisi ni wachungaji bana, nini vitu hizi una create hapa bana? Unaona hata vile watu wameanza kujaa hapa. Mbele ya
A few moments later.
Simu achana yeye hata.
The whole time toa hizi mikono zako hapa.
Ukinifanyia hivyo umelipa mahari hadi kwetu.
Si mambo na mahari. Wewe uko unaninyonya nguvu wewe.
Umelipa mahari hadi kwetu ndo unifanyie hivyo.
Huyu mtu ameninyonya nguvu hivi. Mimi natembeanga na upande kaa wheelbarrow hivi juu yake huyu. Umeninyonya nguvu, umeninyonya pesa, you've wasted my time and my resources.
Mimi.
Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Aye, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect, alright? Hapa hivi ni kwa Pastor Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
Welcome, ladies and gentlemen, after you have all requested for this big show ya Pastor Eric, I have once again revisited and decided I'm going to do a follow-up because hii inaonekana to be one of the most, most painful and also a very twisted story. Welcome once again. Nawakaribisha nyote to this piece of banger. It was just a normal day to me because mimi nikishaamka huwa napanga tu, nasema leo nitakuwa upande wa Embakasi. Nachukua moja kwa moja naenda mpaka huko. Naamka tu nasema leo nitaenda Utawala, naenda mpaka huko. Naamka tu nasema nitaenda Kiambu. And that's how my normal schedule nowadays have been. So there is this one day I decided I'm going to wake up and nitaenda kupiga kambi upande wa Kasarani. Alright? Nikaenda moja kwa moja mpaka Kasarani and specifically nikaenda pahali kunaitwa Santon. I know most of you mtajua hapo. Alright? Nikiwa tu kwa pilka pilka zangu, I met this beautiful couple, Pastor Eric, alright? With his wife, Pauline, alright? And I convinced them if them can agree at least we can do sanitization, alright? Now after that I did. I posted the video. Then around one day, just less than 24 hours, as I was just perusing my phone, I saw some of you calling me. I also received a call from my brother, Big Man Steve, right? The Comradesflavour. Alright, najua nyinyi wote mnajua na mnampenda, alright? So, what was the call for? The person I've met on the street is Pauline. And I would like to know more about Pauline. Those were the words from Big Man Steve, Comradesflavour. Immediately, I remembered I had these people on my set less than 24 hours. So immediately, I decided niwatafute because I need to know how, right? Hiyo ni maswali ambayo kila mtu anajiuliza. Hii story inakaa kuwa ngumu hata kuliko vile tulikuwa tunafikiria. I think, Pauline, you must be one of the most unluckiest, most unlucky person. You meet me today and immediately you meet Big Man Steve the next day. Ebu niambie, first, how is you?
I'm good.
You good?
Yeah.
For me, I thought you are pastor's wife.
Yes.
Haya, tulia tu hapo. Pastor Eric, how is you?
Yes. Oh, mimi niko mzima, namshukuru Mungu kwa wakati mwema na siku ya leo. So kuongelelea about hiyo stuff ya hiyo video, watu wengi walinitumia hiyo video because watu wengi wananijua. I'm popular hapa Kasarani. So watu wengi walinitumia video na wakaniuliza what is going on. So Nilishangaa sana because sikutarajia kama mke ambao nimeoa anaweza kuwa na familia kwingine. So actually ile kitu imetuleta hapa ni kujua ukweli because huwezi kuwa unafikiria uko na familia then unakuja unapata hiyo familia si yako. Na unajua bado tuko na watoto na yeye na bado unasikia pia watoto ako na watoto huko. So sijui kama watoto ni wangu. I'm in a dilemma. I don't know what to do. Actually, sina a lot of words to say because I'm so much disturbed.
You're so much disturbed, eh? How many kids do you have?
We have two kids.
Two kids, eh? I think these guys will be one of the most interesting. And for the first time, I think we are going to have a collaboration between these two channels, channel ya Pastor Show and Comrades Flavour. Because this story, for me, wenye nilipata Pauline and Pastor Eric. For Comrade, alipata Pauline with another guy who pale hivyo, according to venye nilisikia, they have been married for 2 years. For how long have you guys been married?
Actually, kama vile tulisema the other day, we have been married for 6 years now.
Wedding ama the casual marriage too?
Tulikuwa na very big wedding.
A very big wedding.
Yeah.
I want to understand, Pauline, how did we reach here?
Actually, my husband huwa anatoka, huwa anaenda shuleni kupursue his degree. So we have not been together for some while. Yeah, yu kuja na kwenda.
I want to understand, eh? Huko kwa Comrades, uko married for 2 years. Huku uko married for 6 years. Have you been living with your wife ama how did we end up yeye kule anaishi na yule na we mnaishi na yeye?
So actually kuelezea hapo, for the past 2 years nimekuwa a little bit busy. Nimekuwa busy huku commission, nina preach huku, hapa unaitwa outreach, unaenda. On the other hand, nimekuwa nikipursue my career. Nimekuwa nikifanya my masters level. Actually nimegraduate juzi juzi tu. So sielewi kama hiyo ndio inaweza kuwa the reason, but nimekuwa tu nikijitolea wakati na ambao napata, nimekuwa nikipatikana nyumbani and tunakaa pamoja kama familia. So I don't understand, sijui na sielewi ni aje. Labda atuelezee vile amekuwa akiwork out in two families because kwangu mimi hainiingii hata kidogo.
Yeah, najua niko supposed kukuelezea, but sidhani kaa niko comfortable kukuelezea kwa kamera. Like, we just need a big talk together tuongee about this.
I think kama unajua haya mambo yashaenda viral, iko kwa camera, everything ishajulikana. So it's good that tuweke on a limelight, tujue this is this, this is that. Yeah.
So, yeah, sijui nita explain aje. Unajua venye umekuwa shule, here and there, up and down. Imekuwa a very hard time for me. A very, very hard time for me. Na mtoto. Ikabidi I take this man, of which, yeah, alinitafutia kazi. So nikamchukua na mtoto. Huyo mtoto ikakuwa ni kama wake. Yeah. Then Akiniambia nakuja, ilikuwa inanibidi nitoke huko nikuje the other side. Kuje huku kwako. I'm sorry to say that. Actually sikuwa na expect.
So mtoto mmoja ni wangu, mwingine ni wake, ama unataka kumaanisha nini? Because sielewi. Unafaa kutuambia kama huyu mtoto mwingine ni wangu ama si wangu, kwa sababu sitaki kutake step ya kwenda kwa DNA. Unajua some things kuinvolve watoto kwa media is not good. Sio poa. So unafaa kutuambia tu, tuambie huyu mtoto ni wangu ama si wangu ama ni huyo jamaa mwingine unasemea. Because sitaki kutake hiyo step niende kwa DNA for now. Sitaki. Yeah.
Ni wake.
Unasikia vile anasema. So I've been nimekuwa nikilea mtoto ambaye si wangu. Nimekuwa nikipenda mtoto kama ni wangu. So some things hata sielewi hata vile kunaenda kwa sababu kama yeye anafaa kuwa role model kwa church. Na kitu ingine, hiyo mambo ya job ilikuja after mimi nimeenda shule. Ndiye alianza kusema anataka kuwa anafanya kazi. Na nilishangaa what is not going on. I'm providing everything, hakuna kitu inakosekana kwa nyumba, hakuna kitu watoto wanakosa, alafu yeye anataka kufanya kazi. Unajua angeshikilia hii role ya kanisa kwa sababu I'm not around, anakuwa anashikilia. So sijui hata vile hata community itatuchukua. Ame mess up everything. Unaona? Unajua sitaki kusema, unajua hata on the other side mimi nilikuwa na makosa, but hii yake bana, imeenda too much, imeenda too much. Kuinvolve mpaka watoto, kuwaletea baba mwingine sio mimi. Unajua watoto wenyewe ni kama wamekaa, ni kama wamefunzwa. Wenyewe hata hawezi sema kitu kama hiyo. Huyu mwingine ni mkubwa, huyu firstborn ni mkubwa. Hawezi ongea mambo kama hayo kama kuna mahali anakuanga, kama kuna mtu anaonanga. Na unaona? So hata mpaka akaweka tukatafuta mpaka nani. Juu anataka kuenda kazi. So yeye anatoka hapa, maybe sijui kama anaacha watoto huko ama anawabeba mpaka huko. Sababu hiyo ni kitu sielewi.
Okay, like at okay, have been nanny. Okay, kwani niulize, even the nanny have been to this. And then watoto, how have been watoto been surviving? Wakijua wako na huyu baba na wako na huyu baba. And yet it's very sad where you didn't realize and also the other father didn't realize until you met me PASTA SHOW and the other one met Comradesflavour, big man.
Hata mi sielewi, anaweza kuwa she was playing her cards very smart. Kwa sababu unajua kukaa na mtu all those years na muamini kabisa mpaka humpati na anything. Unaona? So atakuwa alikuwa anacheza cards zake vizuri sana because sielewi hata the little time yenye tumekuwa tukionana na yeye sijai shuku anything. But for the kutoka the very time yenye tulikutana na yenye niliona hiyo video ikiwa imekuwa posted jana, I was very mesmerized. Hata nilishangaa sana kwa sababu sikuamini kama ni yeye. Hata hayo maneno anaongea saa hii even hayakuji into reality kabisa. Kwa sababu you can't trust somebody, umtrust mpaka unamtrust mpaka familia yako, nyumbani anajulikana, everything imefanywa, mmefanya harusi, mmependana, mmekaa for all those years, alafu ana mess up everything.
How did things happen?
Yeah, vile nimewaambia tu vile alienda alirudi shule. Then I got into it.
Okay, like I want to understand here, eh? Were you guys with the other guy living different house, then pia huyu mnaishi the different house, ama Kadi ilikuwa inachezwa, the two of you guys were living the same house. Na hamkuwahi jua. Is it possible?
No, it's not possible. Alikuwa na nyumba yake, but as we had a house. So you were the one who tulikuwa tuna locate kwa the other house.
Okay, like you told me the one moment I called you, you told me you are ready to speak it out, eh? You are ready to talk because I'm also looking for the other guy. Actually, I just request my brother, comrades, Big Man Steve, anitumie the number ya the other guy because this one seems to be a very hot case. Haya, let me ask you in simple terms. This is the question I think everybody will be asking him or herself. Between Eric and the other guy, who is your husband?
According to the marriage, is my husband here. But I went ahead and loved the other guy.
Okay, like I saw you guys have been together, you have been happily married with the other guy for 2 years, all right? Okay, do you mean you just got into marriage without dating, having a courtship? How did things happen?
Actually, in dating, we didn't date that more. We only dated for 2 months.
Then you married each other.
Yeah. Then from there, nikakuwa pregnant. He decided to take me.
Ukakuwa pregnant of him.
Yeah.
How did it happen? How did you get pregnant, knowing very well you are married to Pastor Eric? And actually, Pastor Eric, okay, kwani Pastor Eric, how randomly were you getting home? Were you coming back to home?
I think it's just once in a month. Sababu unaona ile time niko naye little enye nimetoka shule, unapata huku na unataka kuja uone progress ya church, you want to go and minister somewhere. Unajua bado huku unasoma bado you are ministering, unaona? Na pia bado niko na roles kwa church. Na pia bado nafaa kuwa kwa familia. So the little time yenye nilikuwa napata in a month, ndio nilikuwa tunakuja tunapatana. Na alafu swali lingine niko naye kwake. Alikuwa amepanga kuplay, vile alikuwa anacheza, alikuwa anataka kucheza mpaka lini? Ama alikuwa amepanga aje? Kwa sababu hakuna kitu tu unaweza fanya ufikirie hakuna siku itafika mwisho ama hakuna siku itajulikana. So alikuwa amepanga aje? Alikuwa amepanga kucheza mpaka lini? Because this is a very crucial matter.
Yeah, vile umesikia, nilikuwa actually yes, tulikuwa tumeoleka, but sasa the way umekuwa hujakuwa that so close to us, umekuwa that busy, you are nowhere for us, haupatikani for us, so imekuwa ikini hurt a lot, of which nikaamua ni play my part. That's where I got this man. So I really nili fall in love na yeye. So actually even my plan was we just part ways when the time comes.
So unaweza sikia kama vile amesema, kwa sababu yeye alikuwa amepanga tu we just part ways. Part ways. Na watoto nao ulikuwa umepanga aje nao? So watoto wote they know me as their dad. Nimekuwa nikiinteract nao, unaona? They know me as their dad. So watoto walikuwa wamepanga nao aje? Sababu watoto unajua lazima pia wakuwe na part ya baba yao, lazima walishwe pia na baba yao na mama yao.
So pia watoto ulikuwa umepanga wakuwe wa huyo jamaa ama ni aje? Because unajua hii kitu nimeifikiria sana kutoka nione that video na nimekuwa nikiomba sana. But bado sijapata solution. But yeye asha decide yeye anataka ku break up na move on to the other family. So I believe sijui ni aje amepanga, anataka tu watoto wakae hivo ama ni aje amepanga, sijui kama anataka mtoto nikae nao mtoto wangu, sababu sasa for now hata ndio nakuja kujua niko na mtoto mmoja. Sikuwa najua kama huyo mtoto mwingine si wangu. So sijui amepanga aje, kama mtoto nitakaa na mtoto wangu ama ataenda naye pia, sababu unasikia anataka kujoin the other family. Na angesema tu mapema kuliko kuwaste all this time. Hakuna vitu huwa happen, hata kama tulifanya harusi, tunaweza tu ongea tena, then the life continues. Yeah.
Yeah, that's my plan. Pia venye uliharibia wenzako ndoa pia sikufeel vizuri about it.
What about kama sikufanya ama hiyo kitu haikujulikana? Wewe tu ulikuwa umepanga hivyo ama ni ulipanga after all that shit happened?
Mimi nilikuwa aware of it, of which I had a plan hata kukuambia whatever was going on between us. So with time nilikuwa tu na plan at least nikuambie. But sasa it's like imekuwa such a big failure to us, to the church, being the role model of the church. Tumefail a lot.
Wacha niseme hata sina hiyo courage ya kuface tena watu. Sina hiyo courage. Sina hiyo courage kabisa, kwa sababu kwenda kusimama tena mbele ya watu tena kuanza kupreach, unajua hiyo ni hypocrisy. Unaona? So sina hiyo courage tena. Sijui hata vile church itaendelea ama nini. 'Cause hapo ame break everything. Ama sijui ni aje inaweza kuwa, kwa sababu I need a lot of advice. Nione vile naweza fanya. Kwa sababu everything ni kama ina break. Eh? Ni kama ina break. So hata sijui vile church itakuwa. Jua lazima pia church ikuwe na mama kanisa. Unaona? So sijui vile kutakuwa. I need a lot of advice. Kama vile unasikia yeye asha make a decision.
And talking of advice, actually we are shooting director just some few meters away from the church. Just some few meters away from the church. And the worst is not that. The worst is that there is a wedding which is hanging around on June 17th. Oscar was to wed Michelle. Will the wedding continue? Nilete Oscar. Oscar ashafika. I had requested Oscar to be around. I had also requested Michelle to be around. But ilikuwa ni kitu ya kwanza, tuanze na kwanza kujua hapa hivi kesi imetokea ingine tamu sana. Pauline was happily married for 2 years by another man, not Pastor Eric. Oh my goodness, watu wangu, what will happen next? I've just promised you guys we are going to have a very, very smooth collaboration between me and my brother Comrades Flavour. Ukimpenda unaweza mwita tu Big Man Steve. You can actually go and watch the whole story kwa Comrades Flavour. Utaona Pauline with another man, na pia unaweza pia ukuja hapa kwa Pastor Show, you watch the whole story between Pauline and Pastor Eric. Ladies and gentlemen, let's welcome the bridegroom. Let's welcome the bridegroom. Oscar, how is you, sir?
Fine.
Asante kwa kufika. Tumekuita. Have you seen Michelle?
Also, I had requested her to come.
Oh, I've not seen her.
You are yet to see her, eh? There is a very big case here than we thought. A very big case here than we thought. Ladies and gentlemen, let's meet into the next episode. Tujue hapa mambo itachemka namna gani? Pastor Eric. Yes.